Wananchi haki! Wana Tabora mko safi? Ndugu wana Tabora na ndugu wa Tanzania kwa ujumla, mnapozungumza na wananchi wa Tabora nazungumza na Watanzania wote, kwa sababu mimi nafasi ninayoitafuta natafuta nafasi ya kitaifa, sio nafasi ya Tabora peke yake, na kwamba matatizo walionayo wana Tabora, matatizo hayo yanafanana na sehemu zingine Tanzania. Ndugu wananchi wa Tabora na Watanzania kwa ujumla, mimi kwa jina naitwa Gombo Samandito Gombo. Mimi ni mzaliwa wa Mwanza na mimi nimefanya kazi mbalimbali hapa Tanzania, nina uzoefu wa kutosha na serikali yetu. Ndugu zangu wana Tabora na ndugu wa Tanzania, nataka tu niwaambie kwamba nchi yetu kwa sasa inapitia katika kipindi kigumu, inapitia katika kipindi kigumu sana ambacho wengi wenu mnafahamu. Malalamiko yako mengi sana kwa Watanzania na maovu mengi yapo mnayaona. Watanzania wa leo wanakaa kwa hofu, wakitaka kuongea jambo fulani wanaogopa, wanaogopa Chama cha Mapinduzi na watu wasiojulikana. Watanzania wa leo wanakaa kwa wasiwasi kwenye nyumba zao. Watanzania wa leo wana wasiwasi na biashara zao. Hawajui asubuhi ya leo atakuja nani kuomba kodi, na mchana atakuja mgambo gani, na jioni atakuja nani anasumbua wafanyabiashara. Watanzania sasa hivi hawajui hatima zao. Watanzania kwa muda mrefu sasa chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi wamesahau kitu kinachoitwa haki. Haki ni neno limebaki ndani ya midomo ya Chama cha Wananchi CUF. Haki imehama kwenye midomo ya watawala. Kwenye midomo ya watawala kumebaki mtu tajiri na mtu masikini. Chama cha Mapinduzi zamani, enzi za Mwalimu, kilikuwa kinaitwa chama cha wakulima na wafanyakazi, na ndio maana hata kwenye bendera yake kuna alama ya nyundo na jembe, kumaanisha chama cha wakulima na wafanyakazi. Lakini leo hii Chama cha Mapinduzi kimekuwa chama cha majambazi. Chama cha Mapinduzi kimekuwa chama cha chukua chako mapema. Nayasema haya ndugu zangu kwa sababu Chama cha Mapinduzi sasa hivi ni kipofu. Chama cha Mapinduzi sasa hivi ni kiziwi. Chama cha Mapinduzi sasa hivi kina kiburi ambacho kimezidi kiwango. Kinaifanya nchi ya Tanzania na Watanzania kuwaona kwamba ni watu wajinga wote, na kinawafanya namna hiyo kwa kutoa ahadi za uongo, kwa kuwanyima uhuru wao na kwa kula pesa zao bila kuangalia kama kuna wananchi wengine ambao wanahitaji kutumia mali asili za Tanzania. Ndugu zangu wana Tabora na Watanzania kwa ujumla, nchi yetu ni tajiri. Hatuna tatizo la pesa Tanzania. Hatuna tatizo la mali asili Tanzania. Hatuna tatizo hilo hata kidogo, na halijawahi kutokea tangu Tanzania imeanza kuwepo. Kinachotokea ndugu zangu ni ulafi ambao sasa hivi imekuwa ni itikadi ya Chama cha Mapinduzi. Ulafi ule sasa hivi mpaka viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanafika hatua kwa dharau kubwa wanawaambia wafanyakazi wale kwa urefu wa kamba zao. Hivi kweli sisi tumekuwa Watanzania wapumbavu kiasi gani cha kufika mahali mpaka viongozi wakubwa wa Chama cha Mapinduzi wanawaambia watu, nyie mnakula sana, kuleni kidogo kwa urefu wa kamba zenu. Hii ni dharau ya aina gani? Dharau hii unampelekea Mtanzania ambaye yeye akili yake ni ya mbuzi au ya chura au akili ni ya namna gani hiyo? Kiongozi mkubwa wa nchi unahimiza watu wale kwa urefu wa kamba zao, wasio na kamba na walio mbali na kamba wao wafanye nini? Ndugu zangu wa Tanzania, umefika wakati sasa wa kufungua macho.
Na kukataa ukandamizaji na unyanyasaji unaofanywa na Chama cha Mapinduzi. Sasa hivi Chama cha Mapinduzi hakina jipya, lakini kila siku kinakwenda kinaahidi mambo mapya. Tanzania tuna matatizo ya afya, huduma za afya ni mbovu. Tanzania tuna matatizo lukuki, lakini husikii wakizungumza hayo. Wanazungumza habari ya kula kila mtu kwa urefu wa kamba yake, wamegawana mapato. Unaona? Sasa mimi nataka niwaambie yafuatayo. Chama cha Wananchi CUF ni chama kinachotetea haki. Haki za Watanzania ziko za aina nyingi, na haki hizo zote ni haki za kila Mtanzania. Hatubagui Mtanzania sisi. Kila Mtanzania anayo haki ya kupata kilicho ndani ya nchi yake. Mama yetu Tanzania anacho kila kitu ambacho anaweza akalisha watoto wake, na sisi ndio watoto wake.
Sema baba, sema.
Mama yetu Tanzania hajawahi kupungukiwa. Sasa basi, CUF ikiingia madarakani inawaahidi kwamba matibabu ya Watanzania yatakuwa bure na hakuna mtu atakayetozwa hata shilingi moja kwenye hospitali zetu za umma.
Asante baba.
Nayasema haya kwa msisitizo na nimekuwa nikiyasema kwa sababu mpaka sasa hivi CCM kwenye sera zake ambazo mgombea wao wa urais anatembea nazo, kachagua magonjwa ambayo amesema atawahudumia Watanzania bure na mengine atawaachia Watanzania wenyewe wahangaike. Kazungumza habari ya kutibu kansa, kazungumza habari ya kutibu Watanzania kisukari. Amesahau kwamba kuna malaria, amesahau kwamba kuna magonjwa mengine mengi tu yanayosumbua watu. CUF tunasema sisi hatutabagua Watanzania na wagonjwa, tutatoa matibabu bure kwa kila Mtanzania na hatalipishwa kitu chochote, na tutahakikisha kwamba vitu vinavyoambatana na afya, hata tiba asilia itapewa kipaumbele kwenye kila hospitali.
Sema baba.
Lazima kuwe na kitengo cha tiba asilia kwenye kila hospitali.
Ai, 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 tupo waganga hapa tupo.
Hili halitakuwa ni ombi, litakuwa ni swala la kwamba tumeshika madaraka, vitu hivyo vinafanyika mara moja. Kwenye swala hilo hilo la afya, kinga ni bora kuliko tiba. Tutaanzisha vituo vingi vya utafiti wa magonjwa mbalimbali ya binadamu na kuhakikisha kwamba wasomi wetu tunaowasomesha wamepata ajira huko na kuhakikisha kwamba wanafanya utafiti na kukabiliana na magonjwa kabla hayajatokea. Tutanunua vifaa tiba vyote vinavyohitajika kwa sababu Tanzania ni tajiri, hatuna tatizo la pesa. Tutanunua vifaa tiba vyote na kuhakikisha kwamba hakuna hospitali ambayo ina upungufu wa wafanyakazi wake. Mpaka sasa hivi ukienda Kitete, ukienda hospitali yoyote, watakwambia kuna upungufu wa wafanyakazi, lakini wafanyakazi hao hao ukija mtaani utakuta na vyeti vyao wanatembea, hawana kazi. Sasa sisi tutaziba hayo magepu na hatutaruhusu mtu kusimama mwenye kazi kusema kwamba kazi hakuna. Akisema tu hakuna kazi, mimi nalala naye mbele hapo hapo na kumuondoa kabisa kwenye system, na hata aamini kwa nini amesema kwamba hakuna kazi. Kama Tanzania inacho kidogo, tutakigawana kidogo hicho hicho watu wote. Kama ni kingi, tutakigawana wote. Tutahakikisha kilichopo Tanzania kinatuenea Watanzania wote, hakiliwi na wenye meno na wasio na meno wakabaki wanatazama wenye meno. Hiyo biashara haitatokea chini ya utawala wa Gombo Samandito Gombo. Shampa ridhaa.
Sema baba, sema. Achia kusikia.
Kuhusu swala la elimu, mpaka sasa hivi elimu, mimi nakumbuka nimesoma bure enzi zile za Nyerere na wakati wa Mwinyi. Nimesoma mimi bure, nakwenda shuleni sekondari, napewa na nauli na waranti, narudi nyumbani, narudi tena shuleni, napewa na hela, chakula pale nakula, sikuchangishwa mchango wowote. Lakini Tanzania ya wakati huo tunaambiwa kwamba haikuwa na wasomi, haikuwa na maendeleo, mitandao haikuwepo, lakini ndio iliyokuwa inaweza kutuhudumia vizuri. Sasa kwa sasa tumeendelea na hawa yote hapo, lakini elimu ndio hiyo imekuwa ya kuhangaikia. CUF inasema ikiingia madarakani elimu itatolewa bure katika ngazi kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu, na mikopo ya wanafunzi wote waliokopa chuo kikuu itafutwa yote.
Tutarudi shule baba, tutarudi shule.
Hakuna mtu atakayedaiwa mkopo wa chuo kikuu, hiyo ni haki yake.
Baba nifanya nirudi shule.
Pia katika swala hili hili, sasa hivi kuna ubaguzi katika elimu. Kuna watu wenye vipaji vyao ambao hawajapitia katika ngazi za utaratibu wa elimu. Ukitaka kwenda chuo kikuu sasa hivi utaambiwa lazima umepitia form 6 au kama umepitia form 4 lazima ukaanze na diploma kingine ndio uende chuo kikuu. Sisi tutaanzisha na utaratibu mwingine mbadala. Mwenye uwezo wa kupata digrii yake kusomea kitu chochote, hatutaangalia kwamba wewe umepita kwenye mfumo rasmi, tutaangalia uwezo wako, tutakuruhusu kwenda kusoma. Ukifaulu wewe ndio umekwenda hivyo. Lakini pia tunasisitiza katika kila kata lazima tuwe na shule za ufundi. Tuhakikishe kwamba kila mmoja anayekwenda shule kusoma Tanzania anafaulu. Kama hajafaulu A ya hesabu, atakuwa amefaulu A ya kuchekesha. Kama atakuwa hajafaulu kuchekesha, atakuwa amefaulu kukimbia. Kama hajafaulu kukimbia, atakuwa amefaulu
Kulia.
hata kuigiza. Kama hajafaulu kuigiza, atafaulu kwa jambo lolote lile analoweza.
Hivyo
Tunataka Watanzania wasome na wakishatoka pale wamefaulu wote.
nyie baba kulia najua tuendelee.
Hakuna cha Tanzania wanafunzi ambao hawafaulu, kwa sababu kila mmoja ana kipaji chake na kila mmoja anaweza akafaulu kwa upande wake.
Mie kulia lazima nipate.
Tukija kuzungumzia swala la umeme, ndugu zangu wa Tanzania, naamini na najua kwamba mmechoshwa na kukatika katika kwa umeme, lakini ukiwasikia watu wa Chama cha Mapinduzi wanajidai kwamba swala la umeme wameshalimaliza, kwamba sasa hivi tuna umeme wa ziada, lakini hapo hapo ukiwasikiliza wanakuambia kwamba umeme wetu Kilimanjaro kule na Arusha inabidi tununue umeme kutoka Ethiopia, kule Kagera tunanunua umeme kutoka Uganda, kule Sumbawanga tunapata umeme kutoka Zambia. Sasa umeme uliozidi mpaka wa kutaka kuuza nje uko wapi huu? Hii serikali inatuona sisi mafala kiasi gani mpaka inatuambia umeme umezidi, halafu hapo hapo inataka kwenda kununua umeme nje? Kama sio ufisadi ni kitu gani? Hizo si ni njia tu za kutaka kula hela zetu.
Mafisadi hao.
Na sisi tunasema katika swala hilo tutatumia vyanzo vyetu vyote ambavyo vinaweza kutuletea umeme, ikiwemo uranium iliyoko Tanzania. Tutaichimba na tutatengeneza umeme wa kwetu ambao hatimaye Watanzania tutapata umeme bure bila kulipia chochote, kwa sababu vyanzo vya umeme tunavyo na tutavitumia.
Waambie wajui hao.
Na katika umeme huo huo, sasa hivi tutaanza na swala la service line bure. Yaani TANESCO wakiona umemaliza kujenga nyumba watakuletea nguzo ya umeme pale na watakufungia umeme bila kukutoza pesa yoyote. Hata hiyo shilingi 27,000, sijui 300,000 ya nguzo, 400,000 haitakuwepo. Kwa sababu tukiangalia watu wenzetu wa simu wanakuja kukupa line ya simu ya bure, halafu ukimaliza pale pale wewe mwenyewe unakwenda kununua vocha, unachangia kidogo kwenye ile line uliyoichukua bure. Tunataka na umeme uwe na mfumo huo huo, kwamba sisi TANESCO akituona tumemaliza kujenga nyumba, wanaikimbilia nyumba kwa miguu yao, iwe kwa magari yao, wanakwenda kuweka umeme. Service line sisi tunaifuta.
Asante baba, baba tunawezekana. Napinduka juu.
Kuhusiana na maji, Tanzania ina vyanzo vingi vya maji. Nafikiri katika nchi duniani ambazo zina vyanzo vya maji vingi, Tanzania ni mojawapo. Tutatengeneza mfumo wa umeme kama ilivyo wa maji kama ilivyo grid ya umeme nchini. Tutatumia vyanzo vyetu vyote vya maji na kuhakikisha tumetengeneza grid ya maji, kwamba tuunganishe vyanzo vyetu vya maji, ziwa Nyasa, ziwa Tanganyika, mto Rufiji, ziwa Victoria na vyanzo vingine, si mto Malagarasi na wapi, tuunganishe maji yatoke kila upande wa Tanzania na yamfikie Mtanzania kila mahali alipo. Pesa tunayo, msihangaike kufikiria habari ya pesa, ndugu zangu wa Tanzania.
Kweli baba. Tumechoka kutumia chumvi unga.
Pesa hatuna tatizo nayo, ndugu zangu wa Tanzania. Mawasiliano ya simu kama mnavyoona mpaka sasa hivi kwamba kuna minara ya simu mnapata sasa hivi kwenye mitandao, kwenye simu zenu hapo mnanasa tu mawasiliano ya simu. Tutafanya hivyo hivyo hata kwenye internet. Hili nimeshawahi kulizungumza lakini nalirudia, kwa sababu tunaelekea kwenye dunia ya kidijitali. Huduma zote tunazipata kwenye simu zetu. Unataka kulipa kodi yako, unapewa control number, unalipa kwenye simu. Unataka kulipia leseni yako, unapewa control number, unalipa kwenye simu. Unataka kumtumia mpenzi wako, unamtumia kwenye simu. Unataka kulipa ada ya mwanao, unalipa kwenye simu. Sasa sisi tunataka huduma ya mtandao Itakuwa bure, itakuwa bure. Msiwe na wasiwasi na pesa zitatoka wapi. Nitawaambia pesa zitatoka wapi. Ndugu zangu wa Tanzania, niwaambie tu kwamba kutokana na ukweli kwamba sisi ni matajiri kama nchi, Chama cha Wananchi CUF kimedhamiria kikishika madaraka tutatengeneza barabara za kuunganisha wilaya zote Tanzania kwa lami moja kwa moja bila kupitia kwenye wilaya nyingine. Sasa hivi wilaya nyingi ambazo zina lami ni zile ambazo zinapita kwenye barabara kuu. Sisi tutajitahidi kutengeneza barabara za lami kuunganisha wilaya zote. Kwa hiyo sasa ukitaka kwenda wilaya yote unapita kokote, unafika kwenye wilaya hiyo unayotaka kwenda. Pesa zipo, tutadhibiti hiyo rushwa na wizi ambao unafanyika na kukwepa kulipa kodi. Pesa zipo, msiwe na wasiwasi. Hayo yote yanafanyika. Lakini ndugu zangu wa Tanzania, wa Tabora, Tabora inaanza kufunguka, sio kama kipindi cha zamani. Lakini chama cha CUF kinataraji mkikiingiza madarakani, tutaunganisha pia reli kutoka Tabora kupitia Mbeya, Njombe hadi Ruvuma. Tutatengeneza hiyo reli kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uchumi wa Tanzania unaunganika, kwamba sasa hivi sisi kwa mfano tunaotokea Mwanza tunaweza tukapata chakula cha shida shida, wakati huo Songea na chakula kingi kinaoza kwenye maghala, lakini kukifikisha Tabora na Mwanza inakuwa ni shida. Kwa hiyo tutakuwa na reli itakayounga kutoka Tabora hapa inakwenda Mbeya, hiyo inakwenda mpaka Songea, kama tutakavyojenga reli kutoka bandari ya Mtwara kwenda bandari ya Mbamba Bay, na kutoka Mbamba Bay kupitia Mchuchuma tutaileta mpaka Makambako, ambapo tutakuwa na maeneo ambayo ya madini ya kuchimba chuma na ya makaa ya mawe. Tutahakikisha tumeiunganisha Tanzania kwa miundombinu ya kisasa ili wananchi waweze kupata uchumi wao wa kutosha. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaambie tu hata barabara hizi za mkoa, kwa mfano kama ni kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, mmeshaona nyewe wenyewe. TANROADS sasa hivi wanapoanza kujenga barabara wanafuta ya zamani, wanaanzisha nyingine mpya pembeni pembeni, au ile ya zamani inakufa. Kumbe tunahitaji barabara ya kwenda tu na barabara ya kurudi. Kwa hiyo kama CUF sisi tutapambana kuhakikisha katika kipindi chetu, kwa sababu na pesa tunayo, tutajenga barabara mbili mbili zinazounganisha mikoa. Hizi ahadi msije mkaziona kama kwamba ni ndoto za alinacha. Pesa tunayo Watanzania, hatujaamua tu, hatujapata watu wa kuweza kuyafanya haya. Sasa CUF inataka kuyafanya haya, msiwe na wasiwasi. Ndugu zangu wafanyabiashara, niwaambie tu kwamba siku zote ninyi mmekuwa wahanga pia wa kodi nyingi sana ambazo hazieleweki.
Kweli baba.
Mimi nawatangazia kwamba CUF ikishika madaraka kutakuwa na kodi moja tu. Wewe kama una biashara yako, atakuja TRA, atakuja manispaa, atakuja fire, atakuja wa mazingira, kuna mgambo gani sio na yeye atakuja, kuna nani atakuja. Sisi hayo yote hatuyataki, tutayafinyanga na kuyaweka kwenye kapu moja, utalipa mara moja tu kwa mwaka. Wao ndio watakwenda kugawana kule. Kama kuna wafaya ana kahela kake mle, kama kuna LATRA ana kahela kake mle, watakwenda wakagawanie huko huko mbele kwa mbele. Lakini kwa mwananchi watafika mara moja tu kwa mwaka. Akishafika basi amemaliza, hakuna tena kuja kugonga mlango kwenye nyumba yako. Hiyo ndio CUF, na CUF inasema itawafanyia Watanzania. Ndugu zangu wa Tanzania, wafanyakazi wa nchi hii wamekuwa ni wahanga wa Chama cha Mapinduzi, pamoja na kwamba nao nawashukuru sana na kuwaonea huruma wakati mmoja kwamba wamekuwa waaminifu sana kwa upande mmoja, wanakitumikia Chama cha Mapinduzi kwa gharama yoyote, lakini mimi najua kwamba wanakitumikia kwa sababu kimewaambia wale kwa urefu wa kamba zao. Ndio maana wako tayari kushiriki wizi wa kura, wako tayari kuharibu matokeo ili mradi waendelee kula kwa urefu wa kamba zao. Sasa CUF tunasema hivi, tunataka sisi kushughulika na wala rushwa, kushughulika na mafisadi, kushughulika na waajiriwa ambao sio waaminifu. Lakini kabla hatujawashughulikia, Kwanza, cha kwanza tutakachokifanya, tutawapa kwanza haki yao. Hatutaki sisi kuanza kwanza kuwashughulikia kabla hatujawapa haki yao. Haki yao itakuwa ni pamoja na kuhakikisha Watanzania walio na sifa za kuajiriwa wote tutawaajiri. Haya magepu yote yaliyoko Tanzania sisi tumeyaziba mara moja. CCM wametangaza ajira 12,000 za madaktari na nani, sisi hatutaki hivyo. Kila Mtanzania mwenye sifa ya kuajiriwa sisi tutamwajiri. Kama pesa ni ndogo tutaigawana hiyo hiyo, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna Watanzania ambao wanapokea milioni 50 kwa mwezi na kuna Watanzania wanaopokea 300,000. Tukichukulia tu kwa mfano jeshi la polisi ambao ni wafanyakazi wako kwenye uniform tunawaona sasa hivi, hawa ni wafanyakazi tunaowategemea sana kwenye nchi yetu, na ni wafanyakazi ambao wanatakiwa kulelewa na kutunzwa ili wasifanye maovu. Lakini leo hii kawaulize kikokotoo kinavyowafanya, kawaulize makato wanayokatwa. Unakuta polisi anaondoka hapa na kahela kadogo 200,000 300,000, ambapo akatosha hata kwenda kulisha familia yake. Sasa kama CUF tunasema hivi, polisi ni mfanyakazi wa umma na wafanyakazi wa umma wengine, tutahakikisha kwamba tumewajengea nyumba zao binafsi. Mtu anapopata ajira tunampa na hati ya kiwanja. Bahati nzuri mimi ni mtaalamu wa mipango miji. Hapa Tabora nimefanya miradi yangu Uledi mingi sana kule, nimepima viwanja vingi sana Uledi na Ngemo. Mimi Gombo Samandito na kampuni yangu ya Ardhi Plan. Nawaambia hilo linawezekana. Mfanyakazi anapoajiriwa, barua yake ya ajira inaambatana na hati, anakwenda kuajiriwa, anafanyiwa utaratibu, anajengewa nyumba yake mwenyewe, sio ya kukaa ya serikali, ili anapokuwa anafanya kazi aanze kula mafao yake tangu siku anaajiriwa, sio asubiri hana meno ndio aanze kupata kula haki yake. Kwa wafanyakazi tutahakikisha tumeanza kwanza na yale mema wanayoyahitaji. Unajua, ukitaka kumwadhibu mtu usianze kumwadhibu kabla hujampa haki yake. Mpe kwanza haki yake, alafu baadaye umuulize, nilikupa hiki ulikitendea nini? Sasa baada ya kuyasema hayo ya kwamba mfanyakazi atapewa haki zake, mishahara itakaa vizuri na kila kitu. Sasa tunakuja kwenye wafanyakazi hawa hao wasio waadilifu, tutawafanya nini? Wafanyakazi wasio waadilifu, ndugu zangu, katika kipindi cha siku 100 za utawala wa Chama cha Wananchi CUF, tutafanya utaratibu wa kubadilisha sheria za utumishi wa umma. Mpaka dakika hii sheria za utumishi wa umma ni mbovu, si rahisi kumfunga mtumishi wa umma aliyeiba. Mimi nilikuwa mkurugenzi, ndugu zangu, ilikuwa inafikia mahali pesa za umma kwenye halmashauri zinaliwa, halafu nashindwa kuwapa adhabu watumishi kwa sababu ya sheria mbovu, sheria za utumishi wa umma. Sheria ya utumishi wa umma inatoa adhabu za aina tatu. Inatoa adhabu ya kwanza, mtu akala milioni 30 au 100 anapewa adhabu ya barua ya onyo. Hicho ndio kitu cha kwanza. Adhabu ya pili ni kupunguziwa mshahara. Adhabu ya tatu ni kufukuzwa kazi. Lakini hizi adhabu ili zitendeke, lazima kama wewe ni mfanyakazi wa halmashauri upitishwe kwa madiwani, na madiwani walio wengi wamekuwa ni wa CCM. Ukipita kwa madiwani ndio umeshapona. Unafika kule kwa sababu CCM ni wala rushwa, utaacha kule 5,000, alafu unakuja hapa mkurugenzi unaambiwa huyu ni kosa lake la kwanza, mwache. Na sheria za utumishi ndio zinasema hivyo. Kwa hiyo huwezi kumwadabisha mfanyakazi wa umma leo Tanzania kwa sababu sheria zinamlinda mwizi. Kwa hiyo mimi kwa sababu nazifahamu hizo, sisi tutazibadilisha ili mwizi ambaye ni mtumishi wa umma tukimkamata ameiba, sisi hatumpeleki kwanza kumfunga. Tutakachotaka arudishe mali ya umma, arudishe zile pesa alizoiba, kwa sababu tukimkamata yeye atatuongezea gharama ya kumweka mahabusu, atatuongezea gharama za kumpeleka gerezani na kumlisha tena, wakati na pesa ameshaiba.
Sema baba, sema.
Hapana, ukikamatwa umeiba mali ya umma, kwanza rudisha mali ya umma. Huna mali ya umma ya kurudisha hiyo ambayo uliichukua, tunakufilisi wewe na wadhamini wako. Huna cha kukufilisi, tutawauliza Watanzania, tumfanye nini huyu mtu ambaye anaiba namna hii halafu anakaa yuko hapa? Tumnunulie suti au tumpikie pilau, tumpe na tiketi ya kwenda Dubai akafurahi? Watanzania mkisema hivyo, mimi nitatekeleza. Kwani mimi ni nani mpaka nikatae maagizo yenu ambao mmenipa kazi? Kwa hiyo huyo kwa namna hiyo tutamtengenezea, lakini hataiba tena. Hilo nianze kuambia tu, hataiba tena. Hiyo nafasi ya kuiba hataipata.
Lakini pia hata huyo atakayerudisha ile mali ya umma aliyoiiba atanyang'anywa vyeti, tutavipiga moto na tutamweka kwenye blacklist, hataajiriwa tena kwenye sekta ya umma maisha yake yote mpaka kufa. Kwa wafanyakazi wote nawaambie waliko, mimi nikichukua madaraka, kama kuna mfanyakazi anayefikiri ataiba atakula rushwa, tukimkamata tutamsamehe, amesahau.
Yupo baba.
Mimi nawaambia kwamba tukimkamata mwizi ameiba, hata akirudisha pesa zetu hataruhusiwa kufanya kazi tena kwenye serikali ya CUF ya Tanzania, hataruhusiwa maisha yake milele na milele. Amina, hataruhusiwa. Tutaona mtu atakayeiba atafanya nini? Unaona? Kwa hiyo sisi hatutaanza na kupeleka watu jela, kwa sababu kule nako sisi tunatamani kama CUF tupunguze magereza, kwa sababu magerezani kule afadhali wawe wanazalisha, sio hiyo ya kulala saa 9 wazalishe, tuwapelekee tena kila kitu kule, tuwalishe, tufanye nini wakati wana nguvu.
Hivyo hivyo.
Mimi nataka wazalishe, wajilishe wenyewe, sio swala la kulishwa. Lakini hatuitatei magereza kwa sababu sisi tunachotaka mali iliyoibiwa irudi. Hatuna haja ya kumfunga mtu. Akirudisha mali sana sana tutamzuia asifanye kazi, tutamwacha akakae na dunia yake kule mbele. Lakini kwa wafanyakazi nimesema tutawafutia kikokotoo, hamtakuwa na makato ya kikokotoo. Wafanyakazi polisi, shangilieni tu huko mliko, sisi tunawasemea bwana.
Ai, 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 tuko stari hapa.
Wafanyakazi wa mahospitali, wafanyakazi wa watu wa umma, hakuna kikokotoo mbele ya CUF, shangilieni.
Wewe.
Hakuna hicho kikokotoo, mtakula pesa yenu yote, mtaondoka nayo. Kama mtakwenda kuitumia vibaya, shauri yenu, lakini tunaamini ninyi ni watu wazima, hamwezi kuitumia pesa ile vibaya. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba serikali ya CUF katika swala la mambo ya nje, kwa mfano, sisi CUF tutaendelea kushirikiana na nchi yoyote ile ambayo tunaona kwamba ni rafiki yetu, yaani nchi ambayo haitupi masharti ya ajabu ajabu, tutafanya nao biashara, lakini hatutategemea mjomba kutoka nje kuja kutulisha. Watanzania mjiandae kupambana na ninyi na mali asili yenu na kutumia mali asili yenu kuhakikisha tunajitegemea. Unajua, anayekulisha ndio anayekupangia cha kufanya. Sasa sisi hatutaki kupangiwa. Kama ni mtu wa nje tunataka tufanye naye biashara, lakini sio kila dakika tunatembeza. Hapana, tutumie mali asili zetu, tudhibiti wezi, tuhakikishe kwamba mali asili yetu inapita kwenye mikono salama, na sisi tunao uwezo wa kuitumia kutuendeleza. Ndugu zangu, zamani wakati wa Nyerere serikali ilikuwa inajenga viwanda vyake yenyewe. Sasa hivi viwanda vimeachiwa watu binafsi ambao na wenyewe hawalipi kodi inavyopaswa. Sasa matokeo yake TRA wana sheria ya kujadili kodi. Bana lipa hiki bana, usilipe hiki bana, bana hizi sina bana, bana chukua kidogo wewe bana, hizi zingine bana sina nini. Bana, viongozi wa nchi wanawaambia watu bana, nyie bana ongeeni vizuri vizuri na wafanyabiashara, lakini ukiwasikiliza sana wafanyabiashara wakiambiwa hivyo wanakwenda kuichangia CCM bilioni 86 ili watulie kabisa. CCM waendelee kuambia wafanyabiashara mchange kadri mnavyoweza. Mimi CUF nasema hivi, Tanzania na serikali ya CUF itajenga viwanda vya serikali ambavyo vitaajiri Watanzania wengi na uzalishaji na faida itakayopatikana pale itahudumia Watanzania, na ndiko huko tutakapopata faida yote ambayo itakwenda kuhudumia mahospitali yetu, itakwenda kuhudumia elimu zetu, faida hiyo hiyo itakwenda kuhudumia sekta zote za umma, kwa sababu viwanda vya watu binafsi sasa hivi tunachokula kule ni kodi tu, pesa nyingine zote wanapeleka wanakojua, na kodi tunayokula ni ndogo mno ukilinganisha na inayotakiwa kulipwa. Kwa hiyo serikali yetu sisi tutaingia kwenye uzalishaji mali, tutatumia jeshi la kujenga taifa na kuajiri vijana wengi kwenda kule, na serikali yangu itapeleka pesa nyingi kabisa kule ili jeshi la kujenga taifa litutengenezee viwanda vya magari, litutengenezee viwanda vya madawa, litulimie mashamba makubwa, litufanyie kila jambo lililo jema kwa nchi yetu. Na mimi kama rais nitakuwa in charge, wakati huo naitwa amiri jeshi mkuu. Nimeamrisha tu hizi trilioni 40 peleka JKT, JKT tujengee viwanda vya magari, Mjengee viwanda vya madawa, mjengee hiki na kile. Nawaambia ndugu zangu, nitazipeleka hizo pesa JKT zikatujengee miundombinu tunayohitaji. Hivi vitu ambavyo navitangaza kuwa vya bure leo tutavipata kutokana na uzalishaji wetu wenyewe. Tutabanana hapa hapa, hakuna kuruhusu mwizi aibe mali yetu. Hii mali ni yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo mkae mkijua na mkae mkao wa kula kwamba viwanda vinakuja vya serikali. Sisi na watu binafsi hatukatazani kwamba wao wasifanye biashara, watafanya biashara zao, kama viwanda watajenga na tunawaruhusu na tutawasapoti, lakini na serikali itakuwa na viwanda vyake. Haya mambo ya kusema kwamba serikali ikianzisha kitu kinakufa tu.
Sema baba, sema.
Sasa subirini kama kitakufa mbele ya Gombo Samandito,
Hivyo hivyo amri.
na mjipange wale mnaofikiri kwamba mnaweza kuua viwanda mbele ya Gombo Samandito. Hamtasahau kwamba ninyi mmeiba, hamtasahau hili, nawathibitishia. Kama kuna mwizi wa mali ya umma, yeye aanze kutujiandaa kuondoka kabisa. Lakini pia niwaambie ndugu zangu, Tanzania ina madini mengi sana. Leo hii Tanzania ina sheria za madini ambazo ni za ajabu ajabu. CUF itazibadilisha na kuhakikisha Watanzania ndio wananufaika kwanza na madini yao. Mpaka dakika hii migodi mikubwa kabisa ya madini inamilikiwa na wageni. Kila siku kwenye mitandao mnasikia, oh, mara fulani makaa ya mawe ya Ngaka ameyachukua yeye anasema amekwenda kununua kwa wazungu. Sasa wewe kitu kiko Tanzania unakwenda kununua kwa wazungu, si ukinunue Tanzania hapa? Oh, mgodi wa almasi mimi sikununua hapa, nimeununua London na serikali imekubali. Sasa kitu kiko Mwadui, wewe unakwenda kukinunua London, inakujaje hiyo? Sisi tunasema migodi mikubwa hiyo itakuwa ni mali ya serikali, tutachimba wenyewe na pesa yote hiyo tutaipata wenyewe. Mbona Burkina Faso sasa hivi wamewafukuza wageni wote, wanachimba wenyewe madini yao, wanachimba uranium yao, wanachimba dhahabu yao, wameanza na kutengeneza magari yao, wanatibu watu wao bure, wanasomesha watu wao bure. Ndugu zangu, nchi kama ya Botswana inategemea madini ya almasi na ng'ombe tu, lakini inatibu watu wake bure, elimu yao iko bure, kila jambo linanyoka. Leo hii sisi na utajiri wote huu, kwa nini tuendelee kulipishwa wakati tunaweza kuwapa watu dhamana ambao ni watumishi wa umma kuhakikisha kwamba mali asili yetu inatusaidia sisi wenyewe? Hatuwezi kukubali mambo hayo ya Chama cha Mapinduzi ambayo yamepitwa na wakati. Ndugu zangu, mtakumbuka kwamba Tanzania kuna jambo linaloitwa migogoro ya ardhi. Bahati nzuri mimi ni mtaalamu wa mambo ya ardhi. Ndugu zangu, migogoro ya Tanzania ambayo inahusiana na ardhi imesababishwa kwa sehemu kubwa na serikali yenyewe, sio wananchi. Serikali yenyewe ndio inayosababisha migogoro ya ardhi kwa sababu haifanyi kazi yake inavyotakiwa. Ukienda kwenye halmashauri mbalimbali leo hii unataka upimiwe eneo lako, usumbufu utakaopata mpaka utajuta kuzaliwa. Ukitaka uipate hati yako, usumbufu utakaopata utajuta kuzaliwa. Sasa huko kwenye mashamba huko wakulima na wafugaji wanagombana kwa sababu nchi haijapangwa kupewa matumizi haya ya kuchungia, haya ya kufanyia kazi nyingine. Jana nilikuwa Urambo na Kaliua, nimeambiwa watu wa maliasili wanafanya kazi ya kupiga watu marisasi kwenye hifadhi za misitu, lakini hakuna mtu aliyeona ng'ombe kabeba shoka kakata mti. Hakuna mtu aliyeona mbuzi kabeba panga kakata mti. Mimi nasema hivi, kama ni malisho, wafugaji wetu Tanzania nzima wataruhusiwa kuchungia kwenye hifadhi za misitu, sio zile za wanyama. Hapa nieleweke vizuri, zile za misitu hawatafukuzwa, maana hakuna ng'ombe anayekata miti. Na hao TFS wana utaratibu ambao wakikuona unachungia karibu na hifadhi, wanakuja haraka haraka, wanaswaga ng'ombe wako, wanawaingiza kwenye msitu ili wakutoze 100,000 moja kila ng'ombe. Ukikataa wanakufilisi, wakikufilisi hao ng'ombe hatujui wanakwenda wapi. Mimi naahidi kwamba kama utaratibu huo TFS wanaendelea nao, nitawafuta siku ya kwanza ya mimi kuwa rais wa Tanzania. Nitawafuta siku hiyo hiyo, mimi nitawafuta, wala sita kuwafuta. Hakuna binadamu anayeweza kulinganisha thamani yake na mti. Hakuna binadamu anayeweza kulinganisha thamani yake na simba.